Wizara ya Elimu ilitangaza jana bila ufafanuzi zaidi kwamba wanafunzi wapewe likizo ya nusu muhula. Ilidhaniwa kwamba likizo hiyo ni ya wanafunzi wa shule za sekondari pekee kufuatia msururu wa visa vya ghasia za wanafunzi na uharibifu wa mali ya shule.
I would like to say that our circular for the half term, which was released by Dr. Joan yesterday, is for all students. It's not only for high school students. So that circular is for all children, and by the grace of God, on the 19th of this month, all children go home. The ones in boarding schools, even the ones in day schools, they stay at home with their parents for a few days just to suck the breast, and then they come back.
Magoha akiwahimiza wazazi kutoa mwongozo na ushauri kwa watoto wao wakati wa likizo fupi. Visa vya hivi punde vya kuzuka moto shuleni vimezua wasiwasi kwamba huenda ni msimu mwingine wa ghasia kuzuka katika shule za sekondari. Visa viwili vya kuzuka moto vimeripotiwa katika shule mbili tofauti za kaunti ya Kisii.
The area member of parliament bought 50 mattresses and 50 blankets because we still have some space remaining so that the students will be able to share their available accommodation as we are making arrangements of putting up additional boarding facilities.
Kisa kimoja kiliripotiwa katika shule ya upili ya wavulana ya Nyabigena huko Mugirango Kusini na kisa kingine kiliripotiwa katika shule ya upili ya Mabuko huko Nyaribari Masaba. Jacqueline Macharia, Darubini.